Ama haukuwa sawa kutokana na yale mambo ya malipo ya milioni 100 kama ambavyo inazungumzwa. Na kama haukuwa sawa na umekuwa sawa sasa hivi, ulifanyaje mpaka ukaweza kuwa sawa? Unajua kuna watu wanapitia changamoto, kwa hiyo pengine wakijifunza kutoka kwako wanaweza kusema, "Ah, basi na mimi nifanye kama Yammi" na vitu kama hivyo.
Yeah. Kiukweli mwanzoni sikuwa sawa.
Bwana we.
Yaani ilikuwa inani stress sana. Ninasema du, milioni 100 yani sijai hata robo, hata theluthi sijai kuipata kwenye maisha yangu, sijai kugusa popote pale. Alafu leo naambiwa nitoe milioni 100, mimi naitoa wapi unajua eh?
Yeah.
So nilimbembeleza sana bosi wangu, nikamwambia naomba unisaidie, mimi natoa wapi hizi hela? Nipunguzie. Akaniambia hapana Yammi. No, hivyo hii ni biashara na nini. So nikawa yani napata sana stress. Lakini ndio hivyo. Mungu akanisaidia nikapata mtu wa kunilipia, lakini bado. Unajua ni ile hela nilikuwa nasema da. Yaani mimi nimelipa hela nyingi hivi. Ndio sijatoa mimi, nimesaidiwa.
Destiny helper huyo.
Yeah.
Ah, ndo wanakuitwaga eh?
Lakini bado yani nilikuwa naumia, nasema yani ile hela ningeipata mimi sasa hivi maisha yangu, yani unajua bado unapambana, maisha yetu sisi ni ya kimaskini.
Ndo alimuitaga. Eh.
Mamangu yupo nyumbani, ameniruhusu nifanye muziki ili nije nimsaidie. Sijai kupata hata nusu ya hiyo pesa. Yaani ningeipata labda ningebadilisha maisha nyumbani kwetu, ningemsaidia mamangu, angeacha kufanya biashara.
Yeah.
Mamangu bado anafanya sana biashara nyingi.
Eh.
Yaani hivyo anapanda daladala, anahangaika, ni mchapakazi, mchakarikaji. Kwani nilikuwa nawaza yani ile pesa, lakini ndio hivyo.
Hivi.
Huwezi.